Nacheka tu lakini na maumivu.
Kwa nini tena mzee wangu?
Yaani mwandishi, ni kitu cha kusikitisha sana kwamba kuna kundi la wahuni, kuna kundi la wahuni wakajitokeza wakasema hatumtaki mwekezaji.
Eh? Eh. Aha.
Leo hao watu ambao wamemkataa mwekezaji hata hela ya kununua chapati hawana, hata hela ya kununua chapati hawana.
Eh. Eh? Ah, Mwindi.
Leo wanamkataa mwekezaji ambaye ametutoa kwenye nafasi ya 87 mpaka kutuleta kwenye nafasi ya 5.
Eh. Sema eh. Eh.
Huyo huyo mwekezaji Mo, leo wanakaa wanamkataa kwa ajili ya njaa zao.
Aha.
Hao ni wanafiki, hao ni wasaliti wa Tanzania, na waambie wote na kwa dunia jumla kwamba kuna wasaliti wa klabu Mohamed Hamisi, GB 64, mchungaji na Nandi.
Eh? Eh. Aha. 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 Ah ah.
Hao ni wasaliti wa klabu ya Simba, wasisikilizwe duniani kote.
Ah.
Na toa ujumbe huu leo.
Kwa nini sasa? Unajua kila mmoja anakuwa na maoni yake.
Mimi nimekuja na hoja kwamba wakati sisi, mimi nilikuwa mojawapo, niliitwa na mwenyekiti wa klabu Mangungu katika kundi lao, na mimi nachosema nilishuhudia ile kikao na nilikuwepo na nilimwona na nilimuuliza maswali mengi.
Aha. Eh. Ndio. Eh. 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 Na ulimuona Mangungu ana kwa ana. Mm.
Hayo nilishaongea, sitaki kuyarudia, ila nakuja sehemu ambayo katika yote, baada ya kuongea naye huyu mwenyekiti wetu,
Mhm. Mm. Mhm.
sisi kwa pamoja tulitaka kwamba baada ya kukusikiliza wewe tuje umlete upande wa pili wa yani mwekezaji.
Mm. Mhm. Ndio.
Sisi kama itapendeza Mo mwenyewe aje tukae tuongee naye na tumsikilize, na kama tusikilize pande zote mbili.
Eh. Mm. Msikilize pande zote mbili. Aha.
Baada ya hapo, siku ile ile, unajua Watanzania muone kwamba hao watu ni waroho pesa, hao watu ndio wanaharibu Simba.
Eh. Eh.
Mimi na leo natoa ujumbe kwamba hawa watu ambao ni wanachama wafutwe wanachama, wasihusike na klabu ya Simba.
Na kazi yangu. Eh?
Hao watu hawatoshelezi kuwa hata mshabiki wa Simba.
Unasema wafanyaje?
Yani waondolewe katika wanachama, wafukuzwe na wasijihusishe na masuala ya Simba yoyote.
Ndio. Eh. Eh.
Mwandishi, nikwambie, baada ya kikao walikuwa na safari ya kwenda Dodoma.
Mm. Ndio.
Katika safari ya Dodoma, huyu daktari wa mchongo, mnafiki mkubwa, mtu wa njaa huyu, tena njaa mpaka siku alitaka achangiwe, eti mimi mtoto wangu sijui kafiwa, sijui kafanya nini, ndo huyo mnafiki huyu.
Eh. Eh.
Yeah. Huyu mtu kuna GB 64
Aha.
wote hawa njaa tupu hao.
Mm.
Yeah. Kuna pasi milioni.
Mwachie dogo. Eh.
Hao watu wakati wako kwenye safari ya Dodoma, mwandishi wa Tanzania nisikilizeni, wako katika safari ya Dodoma, wanasema Mangungu apepewe, wanaimba wanasema Mangungu apepewe.
Mhm. Eh. Eh. Mm. Ndio. Mm.
Apepewe kwa lipi? Je, katika kile kikao mlikoshwa na kitu gani alichosema mwenyekiti Mangungu?
Eh.
Mpaka leo mnakaa mnasema kwamba wapepewe kwa sababu walishapewa mshiko wao, walishakula hela, walishaokota.
Eh. Walishaokota. Mm.
Leo katika kikao kinapofungwa yani tulichoongea ni kwamba upande wa pili uitwe.
Aha. Eh.
Sasa wakati upande wa pili haujaitwa, leo mtasemaje Mangungu apepewe kwa lipi?
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo inaonekana kwamba hao ndio wasaliti wakubwa.
Eh.
Unajua mwandishi,
Mm.
leo hao hao kundi hilo hilo la Mohamed Hamisi, daktari wa mchongo huyu, GB 64, mchungaji, kundi hilo hilo, kuna wakati walikuwa wanamsema Mangungu, wanampinga
Mm. Mm.
kundi hilo hilo. Sasa hapo jaribuni kuelewa hiyo kitu wa Tanzania na washabiki wote wa Simba.
Mm.
Baada ya hapo, kuna presi sisi tuliitisha.
Ndio.
Katika hilo presi tulimsema sana Mangungu.
Ndio.
Baada ya siku mbili tatu, tunaona huyu daktari wa mchongo anaenda kuomba msamaha kwake.
Aha. Eh.
Sasa hapo hatukuelewi.
Eh.
Leo unampinga, kesho yake wewe unaenda kumwomba msamaha. Sio kama rushwa unachukua nini? Wewe ni mroho pesa. Wewe unaweza ukauza wazazi wako kwa ajili ya hela wewe.
Eh?
Anaweza kauza wazazi wake huyu kwa ajili ya hela. Huyu mtu mnafiki sana huyu. Mimi nasema afutwe wanachama.
Ndio.
Hastahili kuwa mwanachama huyu. Baada ya hapo, mwandishi,
Eh.
sisi wakati sisi tulivyoitwa kwenye kikao, wakati wanampinga Mangungu, baada ya hapo wanasema Mangungu apepewe.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Nisikilize hiyo hatua ya pili hiyo, hao hao.
Eh.
Baada ya hapo wanajitokeza wanasema Mo hafai.
Eh.
Vitu vya ajabu jamani. Yani Mungu yani sijui nisemeje.
Eh.
Yani hata sina kauli ya kuambia hao watu. Mimi binafsi hata kuona sura zao sitaki. Wanafiki wakubwa.
Eh.
Hao ndio wanatugombanisha mwandishi.
Ah?
Hao ndio wanatugombanisha.
Ndio wanawatenga mashabiki wa Simba.
Hao ndio wanaisaliti Simba kwa ajili ya maslahi yao binafsi.
Ndio.
Baada ya hapo, jana wanajitokeza tena wanasema tunamwomba msamaha mwekezaji.
Eh. Eh.
Mwandishi, jamani, wa Tanzania wana Simba, mnawaelewa vipi hao watu?
Mm.
Hebu mnawaelewa vipi hao watu? Hilo kundi hilo tunalielewa vipi?
Hawakuwaita wenzao waliokuwa nao.
Hilo ni kundi la wahuni, hili ni kundi la njaa.
Wameenda kuomba wao tena.
Kama wanataka kazi waje, tutawapa kazi, tutawapa kazi hao.
Eh?
Kazi mbona ziko nyingi,
Eh. Mtawapa kazi wana Simba.
tutawapa kazi ndio. Hata choo wasafishe wapate hela.
Eh?
Ukawanunua ukawauza kwa hasara.
Hao watu nini, mheshimiwa, tunaweza kuwanunua, tunaweza tukawanunua hao afu tukawauza kwa hasara.
Eh. Eh.
Mwindi kafanya biashara hasara.
Eh?
Kwa mara ya kwanza Mwindi anapata hasara.
Yaani tuko radhi hao tunawanunua afu tunawauza.
Eh. Eh. Eh.
Mo, Mo Simba, Mo Simba, Simba ni Mo, Mo Simba, Mo ni Simba, Mo ni Simba, Simba ni Mo, Mo ni Simba, Simba ni Mo, Mo ni
Mo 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 mo. Leo mwandishi,
Eh.
Simba, Simba ni Mo.
leo mwandishi, mtu leo ambaye amewekeza katika Simba, leo mnaenda kumkashifu, yeah?
Eh. Ndio.
Ni yote mmeyasahau kwa ajili ya maslahi yenu.
Mm.
Sasa mimi kama muhindi wa Simba leo
Aha.
naomba kwa heshima na taadhima kwa uongozi wa bodi upande wa Mo kwamba hicho hao watu wanachofanya, ili kundi la wahuni
Mm. Ndio. Ndio.
isiishie.